Okay. Good evening. Tuko evening, si ndio? Tuko afternoon. Good afternoon. Sisi wote hapa tunaomboleza na tuko inaitwa Redwood Apartments ambapo hapo ndio Jeff alianguka. And I'm not here to report a matter because siko wa media, but I will tell you for free that we stand for justice for Jeff. We really have to thank this man who has really offered to help us come in because tulisema lazima tuingie hapa ndani. What we are seeking here, hapa tunajua vizuri sana these are not the ones to give us justice, but they have some small truth that we needed at least. And as we stand firm against any kind of let's say, tuseme ile mauaji ilifanyika hapa ni mbaya sana. Imagine kama umeangalia hiyo ghorofa kutoka juu mpaka chini. Sasa hesabu vile mtu alirushwa kutoka juu mpaka chini. And let me explain why we are here. And I will explain it in 5 minutes so that you can get it very clearly. The reason why we are here is because the mysterious death. Kwanza, kitu ya kwanza, kama mtu angekuwa ameanguka kutoka juu mpaka chini akiwa hai, kungekuwa na splashing of blood. The blood must have splashed. So whatever we are saying here, hakuwa hai akianguka, alirushwa.
Yes. Yes.
Because kama angeanguka kama alikuwa hai, number one, ungeanguka hivi, maybe ung'ang'ane mikono hata ingevunjika.
Yes.
But alianguka kichwa ikapasuka. That means hakukuwa na splash na alikuwa kutoka juu ameanguka kama gunia. Na huyo ni mwanadamu, huyo ni mtoto wa mtu. Number two, the trouser ilikuwa kwa miguu.
Yes.
Hiyo inamaanisha there was something happening.
Yes.
See, hebu imagine, I'm still giving you this in mind. Imagine jamaa ametoka kwa ghorofa, alikuwa anajirusha, akakumbuka akiwa kwa hewa kwamba anafaa kutoa trouser, then aenda arudi, atoa.
Arudi afunge dirisha.
Arudi tena aenda afunge dirisha.
Dirisha.
That's a very bad thing. And let me tell you, na huwezi kubali. And it is only two instances. Nasema hapa hata polisi walikuwa hapo nje. Si polisi wako kwa gate.
Yes.
Waambie polisi, nimewaambia hao ni watchman wetu. Watuchunge sana because today we are here.
Yes.
Now, we pay taxes by the way. Yes, and that is their work. And they have to use our own taxes very well. Kama wako na tear gas wakuja piga hapa.
Yes.
So, number one, we are saying the prime suspect in this case is DJ Fatxo. And DJ Fatxo should be behind bars.
Yes. Yes.
The reason I'm saying this, hata DJ Fatxo anashinda kitu post hapo, I will win, I will win.
As And the cousins.
And those artists that have gang up wa raise funds, you have now raised funds ya lawyer. Kama mnajua DJ Fatxo was innocent, hata hamngekuwa well prepared in that manner.
Yes.
Kama mnajua hakuwa ako innocent, hata sasa hamngekuwa na hiyo kwa. Jana ametoa statements mbili, moja na Kizungu na ingine na Kikuyu, na zote zilikuwa two different stories.
Yes. Yes.
And hapo ndani Fatxo, acha nikwambie, whoever your advisor was, right now you are in the hot soup. And if we are telling the government of Kenya, if you are not going to serve us justice by democracy, we are not going to give us justice democratically or democratically, we are going to get justice within our hands.
Yes.
Leo tumekuja bila panga, leo tumekuja bila mawe, leo tumekuja bila kitu yoyote, tumekuja vizuri.
Yes.
Na tutakuwa hapa. The next time we are coming here, if you have not served us justice, hata nyinyi hamtatuambia, nyinyi wote mko hapa sasa hivi.
Yes.
You will never tell us anything. And today we have been so much patient. And we are saying, na mmetuambia tunyamaze, ati shh, kuna watu hapa, oh, tunasema hivi, justice for Jeff!
Arrested. Yes.
Justice for Jeff! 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 Justice for Jeff!
So this is the building ambapo Jeff alipata kuanguka kutoka huko juu mpaka chini. Jeff! What is happening currently ni kwamba watu wamesema justice for Jeff because wanahisi kwamba kuna vitu ambavyo vimepata kufichwa. So they are here to make sure that the news imeachiliwa.
Jeff amepata justice. Na I can tell you this is the apartment ambayo Jeff alipata kuanguka kutoka juu akapata kufariki. Leo hii tumepata kufika hapa. The best to just confirm that is the building ambapo Jeff alipata kutoka juu na mpaka chini. Yeah, that is the building.
Okay. Right now, we know Fatxo have been hovering around, eh?
Yes.
And alikuwa anasikia anasema pia watu anasema ati anakuja kutoa. Let me tell you, Fatxo, kama unasikia unataka kumfuata haraka haraka, kuja join group. Ndio utajua sisi ni kusema nini. Mimi naweza kuwa mdogo hivi, but Fatxo, let me tell you, if I give you peace, niite ile umo inaitwa Lil Bosco. If I give you peace, and that's from me, now it is from all of us.
Yes.
If you are like, nobody is going to give you peace until you tell us.
Should be arrested as we are speaking right now.
And let me tell you, you should not give a reason why you killed.
Yes.
And you should only tell us what you wanted. Because if you never killed because you are hiding something, you are sacrificing.
Yeah.
Let me be honest.
Yes.
Now, let yes.
Don't forget the two people. How walikuwa huko ndani?
How okay.
The cousin and the Forgetting anyone there.
Now, everybody, if you are a person you never killed, kama hukuwa peke yako, kuna group ulikuwa nayo na ulikuwa unajua kila kitu.
Yes.
We have to know everything.
Hawa wawili.
Na sasa tunaanza special prayer hapa.
Yes.
Na tukitoka hapa, our work is not to go to find the police that want to address.
Yes.
The police should find us.
Yes.
We are the bosses of those police.
Yes.
So we are going to the down to the streets.
Yes.
Kwa hivyo tuna make special prayer na tunaanza kwenda.
One word for Fatxo. You did a premature, a premeditated, immature murder. You are so foolish.
Yes.
You are really dumb. And let me tell you one thing.
Yes.
No matter how long you run, you love, your road has come to an end. We are going to push this thing whether day, night, whether we are sleeping, whether we are doing what, whether I'm in the bathroom, I'll be on my WhatsApp. No, we are going to push this thing.
1 minute. 1 minute.
No matter what you do, but I really pity you. Your career is going down on the rail, and you're going to be so fucked up.
Yes. 1 minute.
Those people have been lying to you that they can support you, protect you. They are going to back you on.
Thengiũ mũno. Nĩ mwaririe na Gĩthũngũ.
You are done.
Yes, as you are speaking.
Reke njarie na Gĩkũyũ. Reke nyambe ni address na Gĩkũyũ tondũ nĩ mũĩ Fatxo nĩ Mũgĩkũyũ. Fatxo, ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũmwe. Wĩtaga mwana wa mũtumia na nĩ wega mũno. Wĩ mwana wa mũtumia, tũkahe mamu wanyu gĩtĩo. Nĩ thengiũ.
أنت جوال مين؟
No Fatxo nĩ ũrahĩtirie.
أنت ليش أنا؟
Kana arĩa mũrarĩ nao nĩ mũrahĩtirie mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũrekire, gĩko kĩu mũrekire. Fatxo, ũrĩa ũragũtarire wĩte press conference nĩ arakũhĩtĩirie.
آه، يعني تعطيه صوت مشكلة.
Na angĩkorwo wĩna thũ yaku ĩrĩa nene mũno mũno mũno, nĩ ũcio ũrakwĩrire wĩte press conference, tondũ ũraheanire statement igĩrĩ tofauti, na arĩ korwo nĩ ũrambĩte gwĩciria ũgĩta press conference. Fatxo, ma biũ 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 mũronire wega biũ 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 mũrage mwana wa mũtumia ũrĩa ũngĩ. Mamu wao akoragwo Middle East agĩetha wĩra biũ biũ nĩgetha ahote kũiga ciana ciake wega, athomithi ciana ciake. Mũranyita mwana mũraikia kuma kũrĩa igũrũ, kũrĩa igũrũ mũrahũrithia thĩ.
Yes.
Kamũtarĩ tha, wĩ mwana wa mũtumia honestly. Na inyuĩ aini mũngang'ĩte na kũu, ndikũgweta ũmwe kana ũrĩa ũngĩ tondũ ti inyuothe ũru, no kĩũria nĩ rĩrĩ, mũrahithĩrĩra ũmwe mũhĩtia nĩkĩ?
Yes.
Ithe ti mũnyitane mũtwĩre ĩhĩ, rekei twethe kĩhonia hamwe kana twethe kĩhoto. No rĩu angĩkorwo mũkũnyitana against ithuĩ, ta niĩ njĩtagwo kahĩ ga cũcũ tondũ ndirĩ mũndeteri, mũnyitane mũhũre ũcio mwana wa mũtumia ũmwe ũtarĩ na mũteteri. How justice do you, I mean, do you even have justice, guys? That is not right. Mwana ũcio, mwana ũcio nĩ gũkua akua, ũcio ti gũkoma akoma, ti kũhurũka ahurũka, ũcio nĩ gũkua akua.
Cold-hearted murderer.
Ũcio nĩ mũndũ ũngĩraciarire, nĩ mũndũ ũngĩrahikanirie, nĩ mũndũ ũngĩraracirie.
Nĩguo.
No rĩu mwamũkua, mwamũkua hamwe na ũhoti wake wothe, mwamũtwara mbĩrĩra-inĩ. Akua kĩ? Atuĩka mũkua tũhũ. Na arĩ korwo nĩ mũrarekire aciare nyina, na arĩ korwo nĩ mũrarekire aciare nyina,
Yes.
na arĩ korwo. That is not right.
Yes. Acha ni address na Kiswahili.
You have done wrong.
Acha ni address na Kiswahili. To every celebrity in Kenya, shame on you.
Yes.
I want to tell you, shame on you.
Shame on
Shame on you. Mliketi, mkarelax. Venye Kindiki aliongea, I think venye aliongea aliwabaia bundles. That's the time that you started typing justice for Jeff. And to every elected leader in Nairobi and in Nakuru County, shame on you. Shame on you.
Shame on you. We pay tax. The women rep of Kiambu and what and Murang'a, they are the only ones that spoke before. Munafaa mwaibike sana as leaders. As leaders, Fatxo, you killed an innocent soul. Ulimuua. I think you are happy wherever you are. And I think you should come, just come here and address us. We are the people that you wanted to address in the press conference. I think you should be here addressing us.
He sends his PA with a hoodie written behind.
Utuambie at least venye ulisikia venye mlimteremsha kutoka pale juu. I feel pain for Jeff.
I have a ambie ambia ambia hivi.
I feel pain for every Kenyan. Munatuua. Yes.
Ambia I have
Celebrities, police, you are killing us.
ambia
Stop killing us. We are the youth. We are the future of tomorrow. Stop killing us. Na nawaambia every celebrity in Kenya.
Let them
Na mimi nawaambia nyinyi wa Kenya, you should stand strong.
fame with God.
Muanze ku unfollow and subscribe to their channels.
yeah, subscribe.
Muache kuwatch everything that they are posting. Or this thing. IG. Uenda pale
You know the pain kuzaa mtoto umlee afike 23 years. Sasa zenye amefika anaweza jitafutia, ametoka kwa mikono zako, anauliwa. You need to come in for this. Watoto wetu wanakuwa sodomized. Where else? Jana wanakuwa sodomized alafu wanauliwa bure. We say no to this. We say no to this.
Yes.
Yeah.
Kwa nini hamtaki huyu mtu ashikwe?
Yes.
First thing ashikwe. Sisi DCI wako.
Yes.
Kitu ya kwanza ukifanya tiwa.
Yes.
Huyu jamaa ako free roaming here around with us, si ndio?
Yes.
Haina shida.
Sema I will win.
He bought it, si ndio?
Yes.
Lakini si ndio? Tungoje. Tungoje si ndio?
So what I'm trying to say is, hii kitu yenyewe seem like you are hunting a soul.
After
God will confuse you. Listen to this. Jana kama ulisikiza hiyo conference ya hiyo.
Na kama sio hivyo, kitu hii ni karibu. Hata afadhali isemekane nimekosea Mungu, lakini tutaenda this time round, hamtakula nyasi, mtakula mpaka hizi mabati. Na nyinyi wenye mnatuangalia kwa balcony, let me tell you, thank God that mko hapo juu, because sasa mngekuwa hapa chini, mngekuwa mnatuambia kenye ilifanyika. Tunatuchekelea mko hapo juu. Now, we are going from here to go to the street Kasarani. From there we are going to the streets. Na tukimaliza tuko na meeting jioni, na tutakuwa na meeting, tuko na WhatsApp, na kuanzia saa hii si ati tunaanza tunamaliza leo. Sasa nimeanza. Tunaenda kuweka billboard. Billboard. It's not posters, billboard. Tunaenda kuweka ball billboard. Na kama msikii hivyo na bado na kama msikii hiyo sasa, mkiamua tena na marungu tutaenda nazo, lakini for this moment we are very peaceful with you. We want justice, and the first justice you should give us is to arrest these culprits.
By the end of the day, by the end of the day.
Arrest them because we need them arrested. Na hata mkituambia nini, mkituambia ati hatuna evidence ya DJ Fatxo, kitu ya kwanza tuko hapa kwa sababu ya DJ Fatxo, ni kwake ndio kilifanyika hii kitu. Kwa hivyo you should be responsible for kwako. Na ametupatia statement kwamba ati alienda kuripoti hiyo matter, alienda kuripoti kama nani? Na mtu normally kwa katiba unaripoti mtu 72 hours after amepotea, si ndio? Yeye alienda immediately. That means you are covering up something.
Less than 24 hours.
Eh? So from here we are moving on, subscribe and follow them and just trash everything. Na bado hiyo we are coming for those accounts. From here tunaenda streets na tunaenda streets sana, na hatutaki lunch yenu kwa nyinyi ma celebrity na nyinyi wenye mmejiunga hapo kuchanga mapesa hapa, mnachanga pesa ya kuja sijui kusimamia Fatxo, ati mnatuambia you run the streets. If Fatxo you are running the streets right now, you could be here running your house right now. Come here if you believe you run it, come we discuss, and we have one language to discuss with you if you are arrested. If you are arrested, that's the only language we have. So we are saying arrest, arrest, arrest. And from here, nasikia tu wamesema hiyo sauti tumemake inasumbua huyu jamaa. Sijui kuna mchina kwa hapa anasumbua. Ni kama asikii vizuri. Justice for! Justice for! Justice for! Justice for! No, Mugithi, no, no, no justice.
No Mugithi!
No justice.
No Mugithi!
No justice.
Vijana tuombe.
Kuja tuombe. Tupiga maombi hapa hivi, tuko na pasta leo bana.
We need to piga magoti.
Hapo. Haleluya. Pesa na pesa sisi. Wewe, watu wapige magoti hapa tunaomba.
Nyamaze.
Ni tofauti, si ndio? Naona tuko na Waarabu. Bado wao.
There is one thing that nataka nisimame hapa mahali kila mtu ananiona. There is one thing nataka kusema. Serikali inaweza kosa kupatia justice na hata kila mtu anaweza kosa kupatia. But there is God in heaven. One thing I know, hiyo damu ya huyu kijana haiwezi mwagika. You can remember the story of Abel again. As damu ya Abel ilimwagika mchanga. There is something happened. Ililia na sauti. Mungu anasikiaga sauti. And because tumekuja hapa hivi tumekosa haki yetu. There is God in heaven. Tukimuita, I know he'll do something. Wacha nituombe. Baba Father, katika jina la Yesu Kristo. Ewe ni Mungu kivyako, umeshani katika ikulu yako ya mbingu. Mahali pako pa juu, ewe Bwana unatawala. Ni asante ni kwa sababu umetukiriminia siku ya leo, umetupatia nguvu na hata uwezo tuje ili tukaweza kutafuta haki ya mmoja wetu. Bwana, tunakusihi kwa mapenzi yako mema, ukaweze kuinuka kwa haki na ukweli. Jehova, waliojificha kwa hili jambo wafichue kwa uwezo wako Jehova. Na damu ya Jeff Jehova tunaileta katika kitabu cha enzi, ina sauti ambayo inalia nayo Jehova. Na ndiposa sisi wenyewe tumesimama tukaweza kuungana pamoja na sauti ya Jeff na ili haki ikaweza kutendeka. Mfalme wa wafalme, wanaoshukiwa katika hii kesi, tunaomba mahali walipo wasipate amani katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa wafalme, mchanga iliyokunywa damu ya Jeff ikawalaani wenyewe katika jina la Yesu. Tunatangaza ya kwamba walio wote husika katika hili jambo, hakuna mtu ataenda hivyo pasipo hukumu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwatawanya pamoja na mali yao, anza kuwatawanya pamoja na mali walio nayo. Jehova, wameinua pesa wakaifanya ndio msingi wao. Tumeinua jina lako ambalo ni la haki na la ukweli. Jehova, tupiganie, Mfalme tupiganie katika jina la Yesu Kristo. And we have declared and decree this, ati roho ya Jeff haitatulia. La Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie hai, tumeomba na hata kuamini. Justice for Justice for Justice for. Si ndivyo baba? That is what we needed.
Tuko hapa karibu na wewe. Unaita zima. Hiyo nini yako? Kwa tu pesa bwana.